Mlo wa asubuhi sio mlo muhimu kama wanavyodai, na kama unataka kupona, kuanza safari ya uponyaji, maybe una tatizo la pressure, una tatizo la kisukari, una uzito mkubwa, una matatizo ya mvurugiko wa homoni, una matatizo ya kansa. Kama unataka kuanza safari ya kupona, cha kwanza unahitaji kuskipu mlo wa asubuhi. Unahitaji kuacha kabisa kula mlo wa asubuhi. Asubuhi usile chochote kabisa. Mlo wako wa kwanza uwe kati ya saa 6 na saa 7 mchana, na mlo wako wa pili uwe kati ya saa 12 na saa 1 jioni. Usizidi saa 1. Utakuja kunishukuru. Utaanza kuona mwili wako unakuwa mwepesi, utaanza kuona unaanza kupata usingizi, utaanza kuona uchovu unaondoka, utaanza kuona presha inashuka, sukari inashuka, uzito unaanza kupotea. Utaanza kuona unaanza kupata nguvu za ajabu kwa sababu umeacha kula asubuhi. Lakini hata mlo unaokula ile first meal tumesema saa 6 mpaka saa 7, usile wanga wa aina yoyote, wala sukari wala mafuta ya mbegu. Na saa 12 vile vile usile wanga wa aina yoyote, sukari ya aina yoyote na mafuta ya mbegu. Kula protini, kula mafuta mazuri, kula mboga za majani, nuts mbalimbali. Utaanza kushangaa mwili wako unarecover kabisa. Hii ndo siri, hii ndo siri iliyopo. Anza kufanyia kazi. Yaani kabla ya kulalamika, kabla ya kulaumu, kabla ya kutukana, kabla ya kupinga, anza kufanyia kazi. Wiki moja nakupa, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana.